Tena tunarejelea mafundisho yetu ya unabii wa Danieli na Ufunuo, na kwa minajili ya hiyo naomba kwamba nifanye utangulizi na pia niwajulishe wale ambao tutasimamia mkutano huu ama katika toleo hili. Mbele yenu ni mwinjilisti Donald Orina, na leo tutashirikiana ndugu yangu hapa ambaye anaitwa Regan Nduru. Na kwa sababu ya hiyo, kabla ya kuanza, ningependa nimkaribishe kwa minajili ya maombi ili Mungu atuweze kutuongoza katika kipindi hichi. Karibu sana.
Hebu na tuombe. Baba yetu ishie mahala pa juu patakatifu, tunanyenyekea mbele zako kwa wingi wa shukrani. Asante Baba kwa sababu ya upendo wako ulio mkuu, umeonelea ni vema hii kanda iweze kutolewa. Kristo, naomba wale ambao wanaotazama hii kanda, jina lako liweze kuinuliwa kupitia kwao, ili hii injili iweze kuenea ulimwengu kote. Baba, ombi letu kuu ni kwamba hata mmoja wetu asije akapotea, bali tuweze kuenenda mbinguni kama familia. Pia tuweze kusahau mnenaji mwinjilisti Donald Orina na mkabidhi mikononi mwako, umsaidie, umbarikie na nguvu za Roho Mtakatifu. Watazamaji wote uwasaidie na hekima na nguvu za Roho Mtakatifu ili waweze kupata maneno haya ambayo yanatuandaa kwa ajili ya kurudi kwako. Ni ombi letu kuu katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Asante sana. Kwa hivyo nawakaribisha bado kwa minajili ya mafundisho zaidi, na ni tumaini langu kwamba Mungu atazidi kutuongoza. Roho Mtakatifu ambaye ndio mwalimu wa kweli aliye Kristo aliyetuachia, naomba tuongoze, kwa sababu hata fungu letu kuu tunaambia kwamba walioandika maneno hayo ya nabii waliongozwa kwa ufufio wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mwalimu wetu atuongoze, na wewe uwe makini pia ninapoendelea na mafundisho haya uelewe, na pia Mungu akusaidie katika imani yako na pia ufundishe mwingine katika njia hiyo. Kwa hivyo karibuni, leo tunaingia katika Ufunuo 13, mnyama wa Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi 10. Kwa hivyo nawakaribisheni, mnapotazama katika ukuta kuna mnyama mnaona huko, ndio tunaenda kuzungumzia katika mkutano wa leo. Kwa hivyo karibuni. Mwalimu wangu, naomba tuingie katika kitabu cha Ufunuo 13, tuangalie, je, huyu mnyama anapatikana wapi na anasimamia nini? Kisha tuone mafundisho yapi tunapata kutoka hapo. Ufunuo ni 13, tuanzie mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Biblia isome.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa saba, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Asante. Asante kufikia hapo. Kwanza tunaambiwa kuna mnyama. Na mnyama anatoka wapi? Kwenye bahari. Na huyu mnyama ni mwili kama wa chui, miguu kama ya dubu na kinywa kama cha simba. Hiyo ni lugha ya unabii. Unajua watu watashangaa, mnyama huyu anapatikana wapi? Huyu ni mnyama wa Biblia na ni unabii unaozungumza, sio mnyama anayepatikana katika misitu yetu. La asha, ni lugha ya unabii na ina maana yake. Kwanza, vile tulisoma katika Danieli, Ufunuo 13 ni kuelezea na unaingia kwa undani kuelezea zaidi kufunua kitabu cha Danieli. Sasa wanyama wanaozungumziwa hapa kwa Ufunuo hatuwezi waelewa kama tujasoma kitabu cha Danieli. Na nafurahi kwamba katika mkanda huu wa pili tulishafungua Danieli tukasoma yote. Sasa swali la kwanza, katika unabii tumesoma juu ya mnyama, tumesoma juu ya bahari. Swali la kwanza, je, bahari ni nini katika unabii? Naomba mwalimu usome kitabu cha Isaya 8 mstari wa 7 na 8. Tuone je, bahari ni nini? Kwa sababu huyu ni unabii, na unabii kuna mafumbo mengi na kila fumbo lina maana na Biblia imeitatua na kutafsiri yenyewe. Biblia iseme. Kitabu ni Isaya 8 mstari wa 7 hadi 8. Biblia Takatifu, neno la Mungu linasemaje?
Isaia 7 mstari wake ni wa 8.
Wa 7 na 8, soma.
7 na 8 inasema, Bwana Mungu asema hivi, neno ili alitasimama wala alitakuwa.
Bwana Mungu asema hivi. Kitabu cha Isaya mstari wa 8, Sura ya 8 mstari wa 7 na 8.
8 mstari wa 7 inasema, basi sasa angalia, Bwana aleta juu yao maji ya huo mto
Basi sasa angalia. Sikiliza, Bwana analeta juu ya watu wake maji ya huo mto.
yenye nguvu mengi sana, nayo ni mfalme wa Ashuru na utukufu wake wote.
Maji yenye nguvu na ni mengi sana. Asante. Kwa hivyo Mungu analinganisha watu na nini? Na bahari. Maji mengi. Katika unabii bahari, maji mengi ni nini? Ni watu. Mstari wa 8, sijui kama umesoma.
Mstari wa 8 inasema, naye atapita kwa kasi na kuingia Yuda, atafurika na kupita katikati.
Soma. Amina. Ni nini inafurisha? Ni maji. Ndio sababu sasa mfalme wa Ashuru na watu wake wanafananisha nini? Bahari. Isaya tena 17 mstari wa 12 13. Ni vizuri tuweke utangulizi huo ndio tuweze kuelewa Ufunuo 13. Kwa sababu Biblia ina tafsiri yenyewe
Isaya 17 fungu la 12 inasema, aha, uvumi wa watu wengi,
hadi 13. Tena Biblia inasemaje? Aha. Eti aha, uvumi wa nini? Wa watu wengi.
wanavuma kama uvumi wa bahari.
Amina. Biblia ni tamu kweli, watu wa Mungu. Tuisome Biblia tupate maarifa. Mungu anasema aha, uvumi wa watu wengi. Uvumi kama wa nini? Bahari. Kwa hivyo watu wanafananishwa na nini? Bahari, maji mengi. Fungu la mwisho, Ufunuo 17:15. Kumbuka huu ni Ufunuo na Danieli ni unabii. Unabii una lugha ya mafumbo, tulishaangalia hiyo. Kwa hivyo lazima tusome tuulize hii ni nini inamaanisha.
Ufunuo
17:15.
17:15. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na makutano na mataifa na lugha.
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona yaketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Jamaa, makutano na lugha. Yaani hiyo picha inayozungumziwa ni hii. Ni mwanamke kahaba ambaye tutaangalia kwamba huyu mwanamke kahaba mahali ameketi, maji mengi ni nini? Ni lugha, taifa, jamaa na makabila. Amina. Kwa hiyo bahari ni nini kwa unabii? Ni watu, lugha, jamaa na mataifa. Asante mwalimu kwa kusoma vizuri. Sehemu nyingine ni kwamba huyu mnyama ni mnyama sasa, si ndio? Ametoka bahari. Sasa mnyama ni nini? Tena tuulize Biblia. Danieli 7. Danieli 7 tulisoma juu ya wanyama.
Danieli 7.
Nimeweka picha mbele yenu. Hizi picha tumeshaziangalia, ni Danieli 7. Na ndio naona huyu mnyama Ufunuo 13 unafananisha nini? Simba. Simba tulimsoma wapi? Danieli 7. Chui tulimsoma wapi? Danieli 7. Dubu tulimsoma wapi? Danieli 7. Na mnyama mwenye pembe ngapi ni wapi? Danieli 7. Kwa hivyo hii ni picha imerejelewa ya Danieli 7. Ndio sababu tulianzia Danieli. Pasipo kuanzia Danieli huwezi elewa Ufunuo, kwa sababu Ufunuo unaendeleza, una nukuu kutoka kwa vitabu vingine. Actually kitabu cha Ufunuo 70% ya mafundisho ama lugha inayotumika inatoka katika vitabu vingine Agano la Kale. Kwa hivyo usipoelewa Mwanzo, uelewe Kutoka, uelewe Isaya, Yeremia, huwezi elewa Ufunuo. Ndio sababu tumeanzia huko kwa minajili ya kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo tuangalie watu wa Mungu. Tuendelee kuangalia tuone vile Biblia inavyosema. Soma. Tuangalie Danieli
Toka, toka, toka hapo. Enda, enda kaa huko. Pita, pita, pita. Pita, enda kaa. Enda, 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 enda nje.
mstari wa 17.
Danieli 7 mstari Danieli
Mstari wa 17. Kwa hivyo mnaona huyu mnyama amefananisha chui, simba, dubu na pembe ngapi? 10. Hao ni wanyama ambao tumeshasoma wapi? Danieli 7. Kwa hivyo pasipo hiyo Danieli 7 huwezi elewa Ufunuo 13. Sasa tumeona bahari ni watu, si ndio? Lugha, jamaa na makutano. Sasa mnyama ni nini? Danieli 7 mstari wa 17.
17 inasema, wanyama hao wakubwa walio wane
Yaani huyo simba, dubu, chui pamoja na huyo mnyama wa kutisha.
ni wafalme wane watakaotokea duniani.
Asante mwalimu. Kwa hivyo mnyama ni nini? Ni ufalme. Soma na mstari wa 23.
23 inasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme
Huyo mnyama wa nne ni ufalme.
wa nne juu ya dunia.
Asante. Kwa hivyo mnyama ni nini? Ni ufalme ama mfalme. Na maji ni nini ama bahari? Watu, lugha, jamaa na makutano. Kwa hivyo hii serikali ambayo tumeangalia hapa ni mfalme.
Huu ni ufalme ambao uko na tabia za serikali zilizoitangulia ambayo tumesoma Danieli 7. Swali laja, serikali hizi zilikuwa na tabia gani? Kwa mfano, simba tulipata ni serikali gani? Ni Babeli. Wacha tusome fungu moja ndio tuone tabia gani zilikuwa nazo, tuone mwingine ndio tuelewe hii serikali inazungumza Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi 10 iko na tabia hizo. Yeremia 50 mstari wa 43. Tuone je, simba alikuwa Babeli na Babeli walikuwa na tabia gani?
Yeremia 50 mstari wake ni wa 43.
Mstari 43 44.
Mfalme wa Babeli amesikia habari zao, na mikono yake imekuwa dhaifu, dhiki imemshika na maumivu kama ya mwanamke katika utungu wake.
Mfalme wa Babeli. Ehe. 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 Alafu angalia.
Angalia, atapanda kama simba,
Amina. Ni nani huyo anapanda kama simba?
mfalme wa Babeli.
Mfalme wa Babeli. Kwa hivyo simba ni Babeli. Ehe. Endelea mpaka 44.
Angalia, atapanda kama simba toka kiburi cha Yordani, juu ya malisho yasiyoanguka, yasiyonyauka.
Ehe. Ehe. So kuna jambo jingine limerejelewa. Yorodani ni nini? Wakati tunazungumzia Yorodani ni maji, si ndio? Yorodani ina maji. Kwa hivyo ni serikali iliyotoka kwenye watu we Babeli ndio inafananishwa na simba. Swali, tabia gani wa Babeli walikuwa nayo? Soma Danieli 5 mstari wa 4.
Danieli 5 mstari wa 4 inasema, wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu
Eti wakanywa divai na kusifu miungu ya dhahabu, fedha na shaba na chuma na mti na mawe.
na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe.
Kwa hivyo Wababeli walikuwa na tabia ya pombe, divai, pia na ibada ya sanamu. Vizuri sana. Ufalme wa pili tumeambiwa huyu mnyama tena ana miguu ya nini? Ya dubu. Dubu walikuwa wafalme gani? Wamedi na Wajemi. Walikuwa na tabia gani? Danieli 6 mstari wa 8. Kwa hivyo usisahau hayo. Kumbuka simba ni ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu. Wamedi na Wajemi sasa wao tabia gani walikuwa nayo?
6 mstari wa 8 Danieli.
Ehe.
Sasa ee mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi.
Sasa mfalme, piga marufuku. Ehe. Ehe. Wamedi na Wajemi walikuwa na sheria isiyobadilika na pia walikuwa na tabia ya kuabudu mtu. Ukisoma Danieli 6 ni wakati ule Danieli akiwa aliwekwa kiongozi wa wengine, wakasikia baya, wakasikia wivu, wakasema mfalme, weka amri kwamba kwa mwezi mmoja mtu asiabudu Mungu mwingine isipokuwa wewe. Kwa hivyo walikuwa na amri zilizobadilika, yani kwa Kiingereza inaitwa infallibility. Na tena pia amri za kufanya watu waabudu nani? Mwanadamu. Kumheshimu mwanadamu kama Mungu. Mfalme wa tatu ni gani? Kwamba hii serikali inafananishwa na chui. Chui ni serikali gani? Chui ilikuwa waongozi wa Uyunani ama Greek, Russian Empire. Sasa swali, Wayunani ama Wagiriki walikuwa na tabia gani? Wakorintho wa kwanza 1:22, 23, 24 ndio tuangalie. Biblia inavyosema, inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 1:20-24 inasema
22 kwanza, anzia 22.
22, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara
Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanataka ishara,
na Wayunani wanatafuta hekima,
chunga kwa makini. Wayunani walikuwa wanatafuta hekima, na hekima sio hekima ya Mungu, hekima ya kibinadamu. Yaani ndio tunaita kwa Kiingereza human philosophy. Wakati injili ilikuwa inahubiriwa kwao ilikuonekana ni ujinga, ndio sababu walikuwa wanatafuta hekima, hekima ya kibinadamu. Ehe.
bali sisi tunamuhubiri Kristo aliyesulubiwa.
Ehe. Ehe.
Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi.
Ehe. Wayunani mambo ya injili, mambo ya Mungu ilikuwa nini? Upuzi. Ukweli wa Mungu ni upuzi. Ndio sababu walikuwa wanatafuta hekima ya mwanadamu, human philosophy. Tunapozungumzia, ukisikia masomo haya tunaenda shuleni katika vyuo vikuu, ukisikia mambo ya human philosophy, filosofia ilitolewa na Wagiriki zamani, Wayunani, Greece ndio walileta mambo ya human philosophy, human wisdom. Ndio sababu tunasoma juu ya wasomi wakubwa wanaitwa philosophers, wana filosofia kama Socrates, Plato, Aristotle na Hippocrates. Wangapi? Wanne wakubwa. Haya mafundisho yanaendelea hadi sasa. Kwa hivyo kwa Wayunani ni mambo ya mafundisho. Ndio sababu Paulo akihubiri wakati mmoja alikutana nao. Sikia vile walivyosema. Matendo 17 mstari wa 17. Matendo 17 mstari wa 18. Matendo 17, samahani, mstari wa 18.
Na baadhi ya Waepikureo
Sasa Paulo akiendelea kuhubiri katika nchi ya Atheni. Wale ambao mfahamu, Atheni ndio mji mkuu wa Wagiriki. Yaani kama sasa Kenya, mji mkuu unaitwa gani? Nairobi. Kwa hivyo mtu akisema Nairobi anajua hapo ni Kenya. Ni hivyo pia kwa Wayunani, ukisema Atheni tunazungumzia Wagiriki. Alikuwa anahubiri huko. Sasa akihubiri akakutana na kina nani? Waepikurea na Wastoiki.
na Wastoiki wenye ujuzi
Ndio hiyo. Yaani Kiingereza inasema philosophers, wenye ujuzi. Kumbuka Wayunani wanahusishwa na mambo ya hekima, lakini hekima ya mwanadamu, ujuzi wa mwanadamu, ambapo ukihubiria injili ya Kristo ukweli inavyosema kulingana na Biblia, kwao ni nini? Upuzi.
wakakutana naye. Wengine wakasema,
Sikia sasa walivyosema wakati Paulo anahubiri injili ya Kristo anayeokoa mwanadamu.
mpuzi huyu anataka kusema nini?
Mpusi huyu anasema nini huyu?
Wengine walisema, anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu migeni, kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo.
Migeni. Yaani kwa Wayunani injili ya Yesu Kristo ni miungu migeni. Mbona? Walikuwa naabudu Diana. Diana kwa wala mfahamu ndio anaitwa tena Madonna, ndio anaitwa Shiva, ndio siku hizi Wakristo wanamuita Mariamu. Hiyo tutaingia ndani zaidi tukiingia Ufunuo 17 ndio muelewe. Wao ukihubiri juu ya Kristo kwamba ndiyo njia pekee, kwa sababu siku hizi hata kuna wahubiri wakubwa kutoka Marekani, Joel Osteen, Oprah Winfrey, wote wanasema kwamba Kristo sio njia tu, njia ni nyingi. Mafundisho ndio hayo, mafundisho ya binadamu, hekima ya mwanadamu, ambayo kuhubiri Kristo kwamba ndiyo njia pekee yake ya kuokolewa ni ya kuwa upusi. Ndio sababu wakasema huyu mjinga anazungumza nini? Analeta miungu migeni, anazungumza juu ya nani? Juu ya Kristo. Kwa hivyo Wayunani tabia yao ni gani? Mafundisho ya uongo. Kwa hivyo ukisoma juu ya Wayunani katika unabii wa Biblia ni juu unazungumzia unabii ama mafundisho ya uongo, mafundisho yasiyoambatana na Biblia. Sasa serikali ya nne ilikuwa na tabia gani? Serikali ya nne yenye ilikuwa na pembe 10, ile tuliona Danieli, ni wa Rumi ya kishenzi ambayo ilikuwa na tabia gani? Ndio waleta mambo ya inaitwa urbanization, ama uendelezaji wa miji. Walileta mambo ya kutoa kodi. Si dunia yote iko na kodi, hata hapa kwetu Kenya. Kwa hakuna kitu utafanya bila kutoa kodi ama tax. Ndio waleta hayo mambo ya taxes. Ndio sababu unaona kwa Biblia Kristo walimkujia kumwambia mbona huu utoe kodi? Kristo akauliza hii hela iko na mchoro wa nani? Akamwambia ni Kaisari. Patiana basi Kaisari vyake na Mungu mpatie vyake. Kwa hivyo mambo mafundisho hayo. Swali sasa, hii ni serikali gani ambayo imebeba tabia za wanyama wengine wote? Kwa Kiingereza inaitwa a composite beast. Yaani ikaleta Babeli, ibada ya sanamu, ikaleta Wayunani, mambo mafundisho ya uongo yasiyoambatana na Biblia ambayo Kristo akiletwa inakuwa ni upusi. Mafundisho gani mengine? Mwanadamu kuabudiwa kama Mungu. Sehemu nyingine ya muhimu sana tena tuangalie ndio tuone hii ni serikali gani. Kwamba ana nini? Vichwa saba. Mbona vichwa saba? Swali ni hili. Kumbuka simba alikuwa na kichwa ngapi? Moja. Dubu ni kichwa ngapi? Mbili. Chui ni vichwa ngapi? Vinne. Na mnyama wa nne ni vichwa ngapi? Moja. Ukiunganisha hivi vichwa vyote ni ngapi? Saba. Ndio sababu ako na vichwa saba. Yaani ako na tabia zote za wanyama wale wa kwanza wote, mamlaka yote na pembe 10. Mbona pembe 10? Kwa sababu alitoka katika ufalme wa nne, katika zile pembe ngapi? 10. Akang'oa ngapi? 3. Lakini sasa kuna sehemu nyingine ya muhimu sana, kwamba huyu mnyama alipoinuka kuna kile kilichotendeka. Mwalimu wangu, soma Ufunuo 13 mstari wa 2 tena.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
Tumeona dubu.
na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake.
Sasa hapo sikiliza kwa makini kwamba huyu mnyama amepewa nguvu na kiti.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi
Akampa nguvu na kiti na kiti chake na uwezo mwingi.
na uwezo mwingi.
Uwezo Kiti cha enzi na uwezo, nguvu, kiti cha enzi na uwezo mwingi.
Mwingi.
Vitu vingapi? Nani alimpatiana huyu mnyama nguvu na uwezo na kiti chake cha enzi? Ni joka. Kumbuka hii ni serikali. Sasa joka ni nani katika Biblia? Naomba tuingie katika Biblia ituelezee. Biblia inasemaje? Ufunuo 12 mstari wa 9.
Inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa ambaye tena udanganya ulimwengu wo asi. Sasa hili ni jambo la kutisha ndugu na dada mnaonisikiliza. Naomba tuwe makini, tutege masikio, nisije nikatamka fikirie nimetamka maneno yangu. Biblia imesemaje? Huyu mnyama amepokea nguvu, uwezo mwingi na kiti cha enzi kutoka kwa nani? Joka. Na Biblia imesema joka ni nani? Shetani mwenyewe. Na pia shetani ndiye in primary sense, ama katika lugha ya kimsingi shetani ndiye joka. Pia ni nani tena anafananisha joka ambaye shetani anamtumia? Naomba tusome fungu moja pia katika Biblia ndio tuelewe vizuri kwamba hii system ya uongozi vile ilipokea nguvu na kiti na uwezo Mungu kutoka kwa shetani, lakini kwa jinsi gani alipokea? Kwa sababu sio shetani alikuja hivi moja kwa moja na kumkabidhi mamlaka hayo. Ezekieli 29 mstari wa 3. Ndio tuweke hizi tabia zote, alafu ndio tupate jibu kwamba hiyo serikali ipo na tuone kwamba iko na uhusiano na ile pembe ndogo. Ezekieli 29 mstari wa 3.
29 mstari wa 3 inasema,
Biblia inasemaje?
nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni juu yako, ewe Farao
Nena. Tazama. Sikia, mimi ni juu yako we Farao.
mfalme wa Misri, joka kubwa aoteaye kati ya mito yake, aliyesema, mto wangu ni wangu mwenyewe, nami nimeufanya kwa ajili ya nafsi yangu.
Asante. Asante. Nani tena anafananisha joka? Farao. Farao alikuwa mfalme wa Misri. Nataka kutarajia kwamba wengi tunafahamu kwamba Misri inakuwa thibitisho kwamba ilikuwa ajenti mkubwa wa nani? Wa shetani. Wakati watoto wa Israeli wana wa Mungu wanapotolewa mateka Misri kwenda wapi? Kanaani. Ndio sababu Farao anafananisha pia joka, kwa sababu shetani alitumia Farao kukinza na kukandamiza watu wa Mungu, hata kuwazuia kutunza sabato ya Mungu, hata kumwabudu Mungu wa mbinguni. Ndio sababu Biblia inamtumia kama joka. Kwa hivyo hii system, hii uongozi wa Ufunuo 13, huyu mnyama kutoka baharini anayefananishwa na simba na chui na dubu na pembe 10, ilipata nguvu na uwezo na kiti cha enzi kutoka kwa joka ambaye ni shetani mwenyewe. Lakini pia shetani huyu alitumia nini? Alitumia mamlaka ya dunia hizi, yani political systems of this world. Kwa mfano, ndio tumeona mfano mzuri wa Farao. Farao alikuwa ajenti mkubwa wa shetani katika wakati ule wa watoto wa Israeli wakiwa mateka. Pia alipopewa kiti na uwezo alifanya nini tena? Soma Ufunuo 13 mstari wa 3. Ufunuo 13 mstari wa 3.
Mstari wa 3 inasema, nikaona kimoja cha vichwa vyake
Biblia inasemaje? Kwamba moja ya kichwa chake huyu mnyama
kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti,
kilionekana kama kimetiwa jeraha la mauti, mortal wound.
na pigo lake la mauti likapona.
Ijapokuwa alionekana kuwa lina mauti, jeraha lilifanya nini? Lilipona. Hiyo ni pointi ya muhimu sana. Endelea.
Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule.
Na baada ya hilo jeraha kupona, dunia yote ikamstajabia huyo mnyama. Naomba tena turudi mstari wa pili. Kuna jambo la kipekee tunajifundisha kabla ya kuteremka tena. Kuna tabia tena huyu mnyama alikuwa nayo.
Mstari wa pili nasema, na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano
Ni mstari wa pili nasemaje? Mnyama yule niliyemuona mfano wa alafu
wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Haya, kuna jambo jingine hapo limetajwa la kipekee. Watu wa Mungu nataka tuelewane ndio tuone uhusiano wake na pembe ndogo. Pembe ndogo. Ufunuo 13 Mstari wa kwanza, kuna jambo limezungumziwa pia sehemu ya mwisho, nataka tuangalie ndio tujikumbushe.
Mstari wa kwanza, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu yake pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Mwenye pembe 10, vichwa 7. Alafu hapo eti kwenye kichwa ama vichwa hivi 7 vya huyu mnyama kuna majina ya nini?
Majina ya makufuru.
Makufuru. Natarajia kwamba tunakumbuka, tumeshasoma, tumeangalia kwamba hapa mwanzo kukufuru ni kufanya nini? Majina ya makufuru ni kufanya nini? Tumeshasoma katika Biblia Luka 5:21 na Yohana Injili 10:33 kwamba kukufuru ni wakati mwanadamu anajitwika majukumu ya kusamea mwanadamu mwingine dhambi. Hiyo ni kukufuru. Pili, mwanadamu kujitwika majukumu kujiweka sawa na nani? Na Mungu, hata kujiita Baba Mtakatifu. Kwa hivyo tunastahili kuelewa vile Biblia inavyosema. Kwa hivyo unaona pembe ndogo katika Danieli 7 mstari wa 24 25 na huu mnyama Ufunuo 13 kuna uhusiano wa karibu sana, na ni mnyama ama ni serikali moja tu, kwa sababu majina makufuru ni hiyo. Munaona tena imechukua tabia zote za wale wanyama wa kwanza. Ndio nataka tuangalie kwa undani zaidi tuweze kuelewa. Ndio sababu unaona hiyo picha inakuonyesha kwamba huyu mnyama ana kinywa, na hicho kinywa kikinena maneno makuu ama kukufuru, mwanadamu kusamehe dhambi, mwanadamu kujiwefanya sawa na Mungu na hata kuitwa Baba Mtakatifu. Tena ilitesa watakatifu wa Mungu. Kuna fungu tunaenda kusoma mstari wa 4 na 5, mwalimu naenda uwe karibu huko usome. Na pia ina mvuto dunia mzima, Kiingereza global influence. Ndio sababu tumeambiwa kwamba wakati jeraha lile lilianza kupona, dunia yote ilifanya nini? Ilimstajabia. That is global influence. Soma mstari wa 4 na wa 5 kisha
Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 4 inasema, wakamsujudu yule joka,
kwamba baada ya mnyama huyu kupona ile jeraha, dunia ikaanza kumsujudia joka ambaye ni shetani mwenyewe.
wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo.
Mbona shetani anaabudiwa? Kwa sababu ya hii system ilipewa nguvu na kiti kutokana na shetani na kutumia mamlaka ya dunia hii, hizi political systems,
Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema,
Kwamba watu watamsujudu huyu mnyama, hii serikali, watu watamwabudu, wataabudu hii system na kusemaje?
ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu
Biblia imerejelea tena kunena maneno makuu ambayo ndio mwanadamu kusamehe dhambi, mwanadamu kujiita sawa na Mungu Baba Mtakatifu, majukumu ama kujiita mwakilishi wa Mungu dunia.
ya makufuru.
Tulishaona hiyo yote. Angalia, kwa hiyo Biblia inajirejelea. Kwa hivyo ukiangalia, kama unanisikiliza kwa makini na hii Biblia yako pia umesoma tunapoisoma, ni kwamba Danieli 7 ile pembe ndogo ambayo tumekwisha angalia na Ufunuo 13 huyu mnyama hakuna tofauti, kwa sababu majina makufuru, mateso ya watakatifu yote ni moja. Lakini kuna jambo jingine la muhimu kwamba alipata jeraha la mauti. Soma mstari wa 5.
Mstari wa 5, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Bado kukufuru. Alafu
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
hapo sasa tena sehemu nyingine. Ndio sasa kama unasikiliza kwa makini, pembe ndogo na huyu mnyama Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi 10 hakuna tofauti. Pembe ndogo ilitesa watakatifu kwa muda gani? Wakati, nyakati mbili na nusu wakati, ambayo ni siku 1260, ambayo ni sawa na miaka 1260. Na huyu mnyama bado ni miezi ngapi? 42. Swali. Mwezi mmoja kwa Biblia ni siku 30. Sasa miezi 42 ukizidisha na siku 30 kwa kila mwezi ni siku ngapi? Ni siku 1260. Inamaanisha muda huu ni sawa na Ufunuo na Danieli samahani 7:25. Hakuna tofauti. Muda ni ule ule, pia ndio ulitumika kutesa watakatifu wa Mungu. Lakini tofauti inatoka wapi? Pembe ndogo tunaambiwa vile ilianza. Mnyama Ufunuo 13 tunaambiwa vile iliendeleza mpaka mahali ilikomea kidogo kwa muda. Yaani mahali ilipata nini? Jeraha la mauti. Na pembe ndogo inatueleza kwamba ilivyong'oa serikali zingine ikaingia duniani. Na Ufunuo 13 sasa inatuelezea kwamba baada ya kupata jeraha dunia ikafikiria imeisha, lakini Ufunuo inasemaje? Kwamba atapona tena na mvuto wake tena wapi? Dunia kote. Kwa hivyo Danieli anapozungumzia pembe ndogo na Ufunuo mnyama, tofauti haipo. Ni serikali moja, ni ile tu Mahali Danieli aliachia, ufunuo sasa wa Yohana unaendeleza na kuongeza zaidi vile serikali iliendelea hata baada ya kupata nini? Jeraha la mauti. Kwa hivyo tunapozungumzia mnyama wa Ufunuo 13 ambaye ana kinywa cha kunena maneno kinyume chake aliye juu na kutawala na kutesa watakatifu, ambaye yuko na hizo tabia zote za wanyama wengine, hatuzungumzii serikali nyingine ambayo iko na tabia za wanyama wa kwanza. Tumeangalia Babeli, Wamedi na Wajemi, Wagiriki na Warumi. Tunazungumzia mnyama ama serikali ya kanisa la Kirumi, bado ni system ile ile tu bado. Kwa hivyo unapozungumzia pembe ndogo na mnyama Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi 10, tunazungumzia system moja, ni Roman Catholic system na uongozi wake. Hatuzungumzii washiriki, hatuzungumzii watu binafsi, tunazungumzia uongozi, a system. Ndio naomba kurejelea, nirudie kuzungumza hilo, ndio watu wa Mungu waelewe vizuri. Sasa naomba tuangalie kwamba je, hizi tabia zote vile tumeangalia kwa Biblia ndivyo ilivyo? Nataka tuingie sasa katika historia ndio tuangalie sehemu nyingine. Kwa hivyo tunapozungumzia pembe ndogo na mnyama Ufunuo 13 ni sawa, ni ufalme mmoja. Danieli anatumia mfano tofauti na Ufunuo mfano tofauti, lakini tabia zote ni moja. Ndio sababu tunaona kuongea maneno ya kufuru, kutawala kwa miaka 1260, ndio tumefuata Ufunuo 13 mstari wa 6 na Danieli 7:25. Kufanya vita na utakatifu tumesoma Danieli 7:21 na Danieli 7:25, kisha na Ufunuo 13 mstari wa 7. Na pia anachukua majukumu yanayomfaa Mungu peke yake, tumesoma Danieli 7:25, kubadilisha sheria. Hizo tabia zote vile tumeziangalia ni system moja. Ndio sababu kwa wale ambao mnapenda kusoma, kuna kitabu inaitwa Pambano Kuu ama Great Controversy. Ukipata hiyo nakala, tafadhali isome kwa bidii sana. Haya mambo yote historia iko ndani, itakusaidia hata ufanye uchaguzi mzuri, hata ufanye zaidi kwa ndani. Tuliambiwa mnyama ako na miguu ya dubu. Tumeangalia dubu ilikuwa na tabia ya kuweka amri na kuabudu binadamu. Ndio sababu mwaka wa 1870 Pope Pius wa 9 alijiinua na kusema yeye mwenyewe ni infallible, yaani yeye ni kama sawa na Mungu, akiongea hakuna kubadilika na hakuna mtu atabadilisha. Ndivyo Biblia ikasema kwamba wanafananishwa na dubu. Ukiangalia hata katika kitabu ya Great Controversy ama Pambano Kuu, haya mambo yote yako ndani, tunaweza kusomea. Mbona kinywa kama cha simba? Simba ni Babeli, ibada ya sanamu. Tulishaangalia hizo sanamu zote, tuliangalia Danieli 7 kwamba kuna sanamu huko. Ndio naomba tuangalie, turejelee, pengine kama mtu alikosa kwa mkana mwingine kuangalia, tunaweza msaidia pia na yeye aweze kutambua kilichokuwa huko. Mbona anafananishwa na simba? Ni kwa sababu ya nini? Sanamu. Simba ni Babeli, na Babeli tuliona ndio hiyo. Unaona? Tuliangalia sanamu. Tuliona huko kwanza Rumi sanamu zimejaa huko nyingi sana. Tuliona sanamu nyingi sana kila mahali, sanamu za Mariamu, na ndio zinakuwa nyingi kila mahali, watu wanaabudu na wanaamini, lakini ukweli Biblia inasema kwamba hizi ni sanamu, anayezitumainia anafanana nazo na zile wa kuzitegemea. Biblia ilikataa. Kwa hivyo watu wa Mungu tuchunge tusije tukapotoshwa kwa minajili ya hii system. Ndio sababu Biblia inaonya, inatuambia tutoke humo. Kwa hivyo ndio naona bado pembe ndogo ndio mfalme ama sema hivi kwamba majesuits ambao ni Wakatoliki, tutaangalia zaidi majesuit ni nini na lengo lake ni lipi, ambapo wale ambao hamjafahamu, kiongozi wa sasa wa kanisa la Kirumi ambaye ni Pope Francis ni Jesuit. Wanasemaje? Kwamba tangu mwanzo walipoanza walijaribu walivyoweza kuwa na mvuto dunia mzima wakitumia mafundisho ya nani? Ya Aristotle. Swali ni hili, Aristotle alikuwa nani? Aristotle alikuwa mwanafilosofia mkubwa wa serikali gani? Ya Kiyunani. Ndio sababu Biblia ilisema kwamba huyu mnyama anakaa kama nini? Kama chui. Na hiyo ndio ilikuwa imechukua sehemu kubwa ya mwili wake. Mbona? Mafundisho mengi ya uongo. Na moja wapo ndio hiyo imeharibu dunia yote, ni fundisho kwamba Jumapili ndio siku ya nini? Ya ibada. Wayunani walikuwa na mafundisho ya uongo. Na ndio hiyo wametumia bado. Ndio sababu Biblia ikafananishwa na chui. Na mwingine, hiyo inaelezea historia nyingi lakini sitaweza kuhusia yote. Kitabu hicho tunaweza kukisomea, inaitwa Power and Secret of Jesuits, page 28, 158 na 478. Ingine juzi nimepata tena nikienda kufanya Research na utafiti wangu ni kwamba mwandishi anaitwa Henry Peterson. Huyu si Mwadventista. Ameandika, anasema aje historia juu ya kanisa ya Kikristo. Anasemaje? Uandishi ulipofika kiwango cha juu sana, scholasticism ni uandishi ama uandishi wa vitabu na kuchapisha. Kwamba kuna mmoja alikuwa amefika kiwango cha juu sana, alikuwa anaitwa Thomas of Aquinas. Huyu ni mwenye amesifika sana katika kanisa la Kirumi. Hata ukiingia katika mtandao wako tu ufinye Thomas of Aquinas utapata historia yake vile ameheshimiwa, hata anaitwa saint kwa katika kanisa la Katoliki. Alifanya nini? Alileta akielezea sana juu ya imani ya Kikatoliki. Je, mafundisho yake yalikuwa na msingi gani? Tunaambiwa yalikuwa chini ya msingi wa nani? Wa Aristotle. Na Aristotle alikuwa nani? Alikuwa Myunani. Kwa hivyo ndio sababu Biblia iko wazi inasema kwamba mnyama anafananisha na nani? Chui. Mafundisho ya uongo. Isitoshe, aliyemtangulia ambaye alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Augustine. Mnasikianga mambo juu ya Saint Augustine, unaweza fanya research. Hiyo iko kabisa. Kwamba yeye mwenyewe akiendelea kufundisha juu ya Christian thinkers ama wanaowaza mawaza wa Kristo, alitumia mafundisho yake kutumia msingi wa nani? Plato. Plato ni nani? Pia alikuwa ni mwanafilosofia wa Wayunani. Kwa hivyo Biblia iko wazi na kwa research yake nikaenda kusoma ikasema hivi kwamba huyu Thomas Aquinas aliishi 1225 mpaka 1274, karibu miaka 50. Tunaambiwa aliunganisha mafundisho ya kipagani ya Wagiriki ya nani? Philosopher Aristotle. Na ukweli ni kwamba ndivyo, kwa sababu nimesoma katika vitabu vyao, nimewaonyesha na ni kweli hivyo. Kwa hivyo Biblia ilisema anafananisha chui. Chui ni wa Yunani na mafundisho ya nini? Ya uongo. Na huyu pia Thomas Aquinas ndiye alitoa proposal ama akaadvise Roman Catholic Church na mapopes kwamba watumie moto kuchoma waliokataa kutii Pope na ibada ya Jumapili. Na walipofanya hivyo, mateso ikaanza hivyo. Watu wa Mungu walikuwa wanachomwa hivyo. Yeye ndiyo kiongozi mkubwa aliyechangia mambo ya kutesa Wakristo kwa kuwachoma. Kwa hivyo tuchunge sana, tuone vile Biblia inavyosema na tuweke huya mambo kipaumbele na kuelewa vile Biblia inavyosema. Kwa hivyo tumeangalia joka ambaye ni shetani, na pia shetani alitumia serikali gani sasa kukabidhi kanisa la Kirumi mamlaka na nguvu, Papa tawale. Tunaenda katika historia inatuelezea kwamba 538, nilishawaelezea katika Danieli 7 kwamba kiongozi alikuwa anaitwa Justinian alipea Pope Vigilius wa pili mamlaka ya kidini na serikali, akishirikilia mamlaka mbili. Ndio sababu hata historia inaelezea kwamba baada ya zile serikali tatu kung'oa, Justinian alimkabidhi Papa mamlaka. Historia bado inaelezea kwamba baada ya kuondoa watatu alitiwa mamlaka, akapewa kamanda mwenye alikuwa anaitwa Belisarius. Baada ya kurudi kutoka Afrika kung'oa wa Vandal, ndiye akaingia huko akashikilia mamlaka. Ndio sababu ukisoma hata hiyo kitabu inaitwa Great Controversy, wale mnapenda kusoma tafadhali ingia ukisome kwa undani zaidi. Kwa hivyo tunapozungumzia mnyama wa Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi 10, tunazungumzia kanisa la Kirumi na uongozi wake. We are talking about the Roman Catholic Church and its leadership. Hatuzungumzii washiriki, tunazungumzia uongozi na serikali, kwa sababu hii ni serikali ya dini na kanisa. Kwa wale wamfahamu, Pope ameshikilia mamlaka mbili. Yeye ni president wa Vatican, kwa sababu Vatican is an independent city, na tena pia ni kiongozi wa kidini wa kanisa la Kirumi. Ndio sababu hata akikuja Kenya unaona anapokelewa kama nini? Kama president. Hata anakuwa na salute. Tukipata nafasi nitawaonyesha hiyo clip ndogo wakati alikuja Kenya nini litendeka. Anapokelewa kama president. Sasa unaona 21 salute ile ya bunduki inatendeka kama president mwingine, inakuwa hivyo. Anakagua nini? Parade. Mbona ameshikilia mamlaka mbili. Kwa hivyo tunapozungumzia mnyama tunazungumzia kanisa la Kirumi, ndio Ufunuo 13:1 hadi 10. Lakini bado hatujamaliza. Naomba mwalimu tena uendelee kusoma. Tumeambiwa alipata jeraha nini? La mauti. Kwa hivyo anafananisha chui. Chui tumeona ni serikali ya Yunani, lakini pia chui, tabia ya chui ni gani? Yeremia 13:23. Hiyo ni kitu ya muhimu sana, tukiifahamu tutasonga vizuri tuelewe. Mbona tena alifananisha chui? Kando na kwamba chui ni mnyama alikuwa anasimamia serikali ya Kiyunani ambayo ni mafundisho ya uongo, Tena chui akona tabia fulani. Yeremia 13:23.
Je,
Je.
mkushi aweza kuibadili ngozi yake, au chui madoadoa yake?
Swali ni hili. Je, chui anaweza badilisha madoadoa yake? Ni swali. Kwa hivyo chui hawezi badilika. Ndivyo ilivyo hata kanisa la Kirumi. Walitesa na kuwa watakatifu wa Mungu. Hata kama saa hii inaonekana kwamba wanaomba msamaha walikosa, hawabadiliki. Tutaona vile hawatabadilika. Biblia itasema kwamba watafanya nini tena?
Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya.
Chui hawezi badilika. Fungu ndio tumeshasoma. Ndio sababu unaona Pope Pius wa 9 alisema hivi kwamba katiba ya Marekani ni ya ugonjwa. Yaani hakuwa anataka uhuru watu wa kuabudu kwa kujiamulia vile kuabudu na kujiongoza kwa serikali. Alitaka kwamba vile walishirikiana dini na serikali ikakuwa kitu moja, walitaka iendelee hivyo. Kwa hivyo watu wa Mungu ni vizuri tuelewe hii historia inavyosema. Ndio tunaona hata huyu kiongozi wa sasa juzi tu katika akienda England aliripotiwa, This Guardian, gazeti kubwa, anasema kwamba hata kama kuna uhuru wa kuzungumza lazima uwekewe vikwazo. Sasa uhuru ni gani kama hauwezi zungumza? Uwe na uhuru wa kuzungumza kama unawekewa vikwazo. Juzi tena Vatican Radio imeripoti aje ikisema kwamba Pope alisema hakuna uhuru wa kujiamulia unapoabudu wewe mwenyewe, jamii ikuamulie. Yaani inamaanisha kwamba kama katika jamii yenu watu wengi wanaenda kanisa Jumapili, hata wewe ushirikiane nao, huwezi leta dini yako tofauti. Lakini kulingana na Biblia, Biblia inasema kwamba kuna uhuru wa kufanya nini? Wa kuamua. Kristo ametuumba tufanye uamuzi, hatulazimishi. Lakini yeye saa hii dunia mzima inamheshimu na bado anaendelea kuhimiza watu akisema kwamba religion should not be confined to personal conscience, kwamba huwezi jiamulia juu ya dini wewe mwenyewe, jamii kuamulie. Kama wengi wameamua ni Jumapili, na wewe ufanye hivyo, lakini hayo si mafundisho ya Biblia. Kwa hivyo ndio sababu tuliona hata majina ya makufuru wanasema kwamba Papa yeye sio tu mwakilishi wa Kristo, yeye mwenyewe ni Kristo, na hiyo ni kukufuru. Tuliangalia Pope Julius wa pili pia 1512 alisema hivi, alimuadresi akaambia Pope hivi kwamba wewe ndio mchungaji mkuu, wewe ndio daktari mkuu, wewe ndio kiongozi, wewe ndio, alimpatia majina yote ya Kristo, na wewe ndio Mungu wa dunia hii. Na hiyo ni mbaya sana, Biblia imesema ni kukufuru. Pope Leo wa 13 yeye alisema aje kwamba yeye ndio mwalimu mkubwa, anaunganisha mawazo. Kwa hivyo inahitaji kila mmoja amtii na kusikia mapenzi yake na ya kanisa kama kutii Mungu mwenyewe. Watu wa Mungu, huku ni kukufuru. Tunayetii na kumtii kabisa hata kuokoka ni Mungu, si mwanadamu. Yeye mwenyewe ni mwenye dhambi, anastahili kuomba msamaha. Kwa hivyo watu wa Mungu, ndio sababu Pope Leo wa 13 alisema tunashikilia sehemu ya Mungu duniani. Pope Nicholas wa kwanza mwenye alileta Krismasi, ambao watu wengi wanafikiria Kristo ndiye aliyezaliwa, lakini sio hiyo siku, na aliyezaliwa siku hiyo ni mtu tofauti. Tutaangalia tuone ni nani. Pope Nicholas wa kwanza alisema hivi kwamba Papa ambaye ni Mungu hawezi hukumiwa na mtu yeyote. Biblia ilisemaje? Huku ni kukufuru. Pope Boniface alisema kwamba ili tuokolewe, kila mwanadamu, kila kiumbe kuwe chini ya mamlaka yake ili tufikie wokovu. Lakini Biblia inasema Matendo ya Mitume 4:12, hakuna jina tutakalookolewa kwalo isipokuwa la Kristo. Naomba mwalimu ufungue hilo fungu tulisome. Hatuokolewi kwa kutii Papa, tunaokolewa kwa kutii Kristo. Tunaokolewa kwa imani na imani inatii. Ndio sababu tunaambiwa watakatifu wa Mungu wana imani ya Yesu na kushika amri za Mungu. Soma Matendo 4:12.
Wala hakuna wokovu katika
Hakuna wokovu katika mwingine, hata ikiwa ni huyu papa ambaye anaheshimiwa dunia mzima. Biblia inasema hakuna wokovu katika mwingine.
mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Hakuna jina jingine. Ni jina la nani tunaokolewa kwalo? La Yesu. Anzia mstari wa 10 ndio uelewe ni jina gani linalotamkwa. Kuna pili.
Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlisulubishwa na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama Hali mzima mbele yenu.
Jueni ninyi nyote. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina hilo mtu huyu anasimama Ehe. Ndio sasa 12 akasema basi mjue hakuna jina jingine isipokuwa la nani? Yesu Kristo.
11 inasema yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Yeah. Amina. Ehe. Jiwe la pembeni. Asante. Mnaona hata Pope Boniface wa 8 pia katika uandishi wake anasema kwamba tunatangaza, tunafafanua na tunataja kwamba lazima uwe chini ya Papa kwa kila kiumbe ndio tufikie wokovu. Biblia imekataa, imesema jina jingine alipo isipokuwa jina la Yesu. Ndio mnaona Pope Francis mwenyewe, yeye mwenyewe anasema kwamba yeye ni mwakilishi wa Kristo, yeye ndiye anashikilia mamlaka ya watumwa wa Kristo, anachukua nafasi ya Petero, lakini Biblia inasema huku ni kukufuru. Hayo yote tulishaangalia, ni kurejelea tu kwa sababu Biblia imerejelea. Imesema kwamba majina makufuru lazima turejelee tena vile Biblia imerejelea. Imesema kwamba ana majina makufuru. Makufuru nini? Mwanadamu kusamehe dhambi, mwanadamu kujiita Mungu. Ndio naona bado anaendelea kusema kwamba kuhani ana uwezo wa kukusamea dhambi kama Yesu mwenyewe. Unapopiga magoti chini yake ni kama umepiga magoti chini ya nani? Kristo. Ni kukufuru. Ndio sababu tulikuwa tunaenda mahali kama hapo kupiga magoti kwa minajili ya msamaha wa dhambi. Kwa hivyo huku ni kukufuru vile Biblia ilivyosema. Sasa sehemu nyingine nataka tuangalie Pope John wa pili anasema kwamba tusiende kwa Mungu kutafuta msamaha wa dhambi, tuende kwake. Hiyo ni kukufuru. Hata ingine kwanza, Pope Gregory wa 9 alisema kwamba Mungu anatenganisha wale papa ambaye ako na majukumu juu yao, kwa sababu majukumu yake si ya mwanadamu wa kawaida tu, na ni Mungu wa ukweli. Kwa hivyo anajiweka majukumu ya Mungu. Huku ni kukufuru, Biblia imesema. Nukuu ni nyingi sana, hatuwezi maliza, lakini ni ukweli kwamba nataka tu muangalie muelewe kwamba Biblia imesema na haya mambo yako wazi yako, sio mimi nimeandika, wao wenyewe wameandika, wanakubali. Kwa hivyo ni vizuri tujue ukweli. Ndio mnaona hata juzi katika state moja ya Marekani inaitwa New Orleans, wakati mapadri waliharibu watoto, waliambiwa kwamba si vizuri kuenda kuripoti kwa polisi kwa sababu yeye ametubu kwa Mungu. Kwa hivyo si vizuri. Kwa hivyo watu wa Mungu tuangalie. Juzi pia Pope Benedict kabla atoke Francis aingie, alienda nchi ya Israeli. Aliambia Waisraeli kwamba sio nyinyi mliua Kristo, nyinyi mko huru. Watu walifurahia. Prime Minister ama waziri mkuu alifurahia akasema, tunafurahia sana, umetuondolea lawama. Watu walikuwa wamesema sisi ndio tuliua Kristo, lakini ukisoma Mathayo, Luka 23, Mathayo 26 tunaambiwa kwamba Wayahudi wakashirikiana na Warumi wakati wa Pilato wakafanya nini? Wakaua Yesu. Lakini sasa Pope Benedict yeye anaambia watu aje kwamba hapana, Wayahudi hawakumuua Yesu. Kwa hivyo sasa mafundisho ya uongo ile ndio sababu anafananisha na chui. Biblia inasema hili, yeye analeta ile. Biblia inasema siku ya saba Jumamosi, yeye analeta Jumapili siku ya kwanza ya juma. Ndio sababu tujitenge na tujiepushe nayo. Sehemu nyingine ya muhimu sana, alipata jeraha la mauti. Ni lini jeraha la mauti lilikuwa? Mwaka, soma 13:3 Ufunuo. Ufunuo 13 mstari wa 3.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha,
La mauti.
na pigo lake la mauti likapona.
Asante. Kujidogo. Jeraha la mauti lilitendeka lini? Mwaka wa 1798 tarehe 10 Februari. Pope Pius wa sita alikamatwa akachukuliwa gerezani. Ndio huyu. Alikamatwa na nani? General Pavia aliyetumwa na mfalme alikuwa anaitwa Napoleon Bonaparte kutoka Ufaransa mwaka wa 1798 tarehe 10 mwezi wa pili. Na hata katika historia inakuelezea hivyo. Huyu ndiye alimshika, alikuwa anaitwa General Pavia akisimamia mfalme wa France. Huyu Pope Pius wa sita samahani, akashika.